Sisi inabidi tumpe na kiapo. Anyoshe mkono hivi.
Bwana huyo ni shabiki wa Simba Sports Club ambaye amesilimu hii leo na kuwa shabiki wa wananchi klabu ya soka ya Young Africans.
Baba, nyosha mkono baba. Dennis, nyosha mkono juu hivi. Ehe, hivi ile maiki nyingine iko wapi?
Sasa muda wa kusilimu umeshafika bwana.
Ipo eh? Hichi ni kiapo cha utii eh?
Rasmi sasa kula kiapo hapa cha kuwa mwananchi rasmi. Subiri kiapo bwana.
Mimi Dennis.
Mimi Dennis.
Mbona kama anasema au sio Dennis?
Ni furaha tu.
Bwana Dennis
Yeah.
Mimi Dennis
anasilimishwa hapa.
Mimi Dennis.
nimekoma. Nimekoma
Nimekoma kwa kweli.
kushabikia timu iliyonipa mateso.
Yaani kushabikia timu inanipa pressure.
Imeniumiza. Imeniumiza.
Kwa kweli miaka mingi nalia tu.
Na sasa
Na sasa
najiunga rasmi kuwa shabiki na mwanachama wa Yanga.
najiunga rasmi kuwa shabiki na mwanachama wa Yanga.
Nitaitumikia Yanga Afrika
Nitaitumikia Yanga Afrika
na nitaishabikia kwa moyo wote.
na nitaishabikia kwa moyo na viungo vyangu vyote vya mwili.
Kwa kumalizia,
Kwa kumalizia,
popote walipo makolo,
popote walipo au makolo,
lolote baya liwakute.
yaani sio baya tu, maovu, mabaya, uchovu, kushindwa, vyote viwakute.
Ee Mwenyezi Mungu unisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu, simamia ya maombi yafanikiwe.
Wananchi!
Bwana shabiki wa klabu ya soka ya Simba, mwigizaji maarufu Dennis bwana
Asante sana.
amesilimu hapa.
Asante sana mabibi na mabwana. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya pekee ya kukaribishwa katika chama chenye mafanikio duniani, chama ambacho hakijawahi kushindwa. Nisiongee sana, lakini kimsingi mimi ni mpenzi sana wa mpira wa miguu na ni mchezaji mzuri sana. Nafikiri kesho kutwa mtajua nafasi yangu ni nafasi gani katika uwanja. Nitamuomba sana mwenyekiti wetu afuatilie historia yangu ya mpira, alafu atajua namba ngapi nacheza. Asiniache kama anahitaji ushindi. Lakini mwisho wa yote, kwa kuwa na mapenzi makubwa sana na mpira, nimekuwa nikihangaika kwa muda mrefu kutafuta timu gani itanipa furaha kwenye moyo wangu. Napenda sana mpira. Nimeshabikia au makolo, lakini kiukweli wamenipotezea pesa, gharama, muda, vitu vingi sana, kiasi kwamba ningekuwa nimeviwekeza kwenye timu yangu ya Yanga pendwa, I say ingekuwa mbali sana. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu wasanii, lakini kimsingi nashukuru timu ya Yanga Africa kwa kunikaribisha na kunipokea. Asante sana mwenyekiti Jimmy Mafuvu, ni ndugu yangu, kaka yangu mpenzi kabisa, anajua uwezo wangu. So naamini kupitia nafasi nilionayo nitaweza kuitangaza Yanga kwenda kimataifa zaidi, kwa sababu na imani mashabiki na wapenzi wa kazi yangu wote nitawashawishi na kuishabikia Yanga. Lakini mwisho wa yote, siku ya mechi yetu kubwa kabisa ya mabingwa duniani Afrika, naomba Watanzania na mashabiki wote wa mpira wa miguu wasikose kuhudhuria katika siku hiyo muhimu ambayo tunakwenda kuonesha uwezo mkubwa ambao nimefanya utafiti wa hali ya juu kuona ni kiasi gani nina haki na msingi wa kushabikia timu ya Yanga Afrika. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana, nikushukuru sana. Lakini ninao ujumbe mzuri kwenu nyinyi wananchi, mambo makubwa mawili. Jambo moja, mwenzetu Dakota De La Vida leo hii ni siku yake ya kuzaliwa, kwa hiyo tumpigie hata makofi kidogo. Happy birthday. Dakota, njoo mbele huko, kuna tukio tutalifanya kwa pamoja. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday Dakota, happy birthday to you, happy birthday to you, happy Dakota analia. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Naam. Sasa hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, sisi bwana wasanii tuna bahati kubwa sana. Jana meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe alimtambulisha King of Singeli wa nchi hii. Alikuwepo King of Mabange, alituburudisha kidogo, akatukera, akafanya yake, tukakereka. Wenzetu wakaona anatufaa. Kwa kuwa wale wamependa vitu vibaya kila siku, Makola hawajawahi kupenda kitu kizuri. Wakasema wamvute kule yule kijana Andala, sio Abdala. Hana kabila ule, anajiita makabila, hana kabila. Wakamchukua wenzetu bwana. Kumchukua sisi tukasema huo msala wa kwenu. Tulikuwa tunakusaidia Dula ukajiona mkubwa. Tukamtambulisha King of Singeli Meja Kunta, na inshallah atakuwepo katika kuperform katika kilele cha wiki ya wananchi. Balaa alilolifanya jana akasema siwezi kuacha wananchi hivi hivi. Meja Kunta ameingia studio na Billnass, wameandika wimbo mzuri sana. Wameandika wimbo mkubwa sana kwetu sisi wananchi. Na sisi humu wasanii tunabahatika kuwa watu wa kwanza kusikia wimbo huu, watu wa kwanza kucheza hapa mbele, watu wa kwanza kurekodi video pamoja na kuipublish katika mitandao ya kijamii ya Yanga na mitandao mingine. Nichukue fursa hii kukuomba DJ uweze kucheza wimbo huu, lakini watu wote tunyanyuke tuje hapa mbele kucheza wimbo wa King of Singeli